Mkataba wa pili na klabu ya Yanga unahusiana na utengenezwaji, usambazaji na uuzaji wa jezi za klabu ya Yanga ambazo tumekuwa nao mkataba huu mwaka wa pili sasa.
Mm.
Lakini tuna mkataba mpya ambao tumeuingia mwaka huu ambao unaitwa Merchandise. Ni mkataba ambao unahusu vifaa vya ziada ukitoa jezi ambavyo vinaweza kutengenezwa kwa ajili ya kuiongezea thamani klabu ya Yanga.
Mm.
Kwa hivyo utaweza kuona kuna baadhi ya t-shirt za kola, kuna t-shirt za round, kuna madera. Ni sehemu ya mkataba huo wa merchandise, na kuna product nyingine nyingi tu zitakuja kuendana na muda utakavyokuwa unaturuhusu, na pia changamoto za COVID ambazo zimekuwa pia ni kikwazo kikubwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo klabu hii ya Yanga si klabu ambayo inawahusu wanaume peke yake, ni klabu ambayo inahusu taifa kwa ujumla.
Mm.
Kuna watoto, kuna vijana, kuna akina mama.
Mm.
Kwa hivyo katika kuongeza wigo wa products ambazo sisi kama club tunahitaji kuzigusa, basi pia kina mama sio watu wa kusahaulika.
Mm.
Wako wengi ambao wanaipenda klabu ya Yanga, tumekuwa mashahidi tosha. Ukienda kwenye viwanja utawakuta wengine wanashindwa kuja viwanjani, lakini manyumbani huko kwenye Azam TV utawaona wakiendelea kuifuatilia klabu yao ya Yanga.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kutengeneza lile vazi ilikuwa ni vazi ambalo pia linaigusa community moja ambayo ni sehemu ya klabu ya Yanga. Na bado kuna vitu vingine kama kanga, kuna vitu kama wanaita vitenge na vitu kama hivyo.
Mm.
Ni product ambazo zinawahusu community moja ya klabu ya Yanga.
Mm. Wakosoaji wenu wanabeza GSM pamoja na Young Africans kwamba mkuitumia vizuri fursa ya usajili wa wachezaji kwenye kikosi cha Young Africans. Umati wa watu airport, mnaenda kupokea wachezaji, mnakuja mnawatambulisha bila Yanga kuingiza chochote. Pengine mngetumia umati ule, Yanga ingekuwa na chanzo kikubwa cha fedha.
Wazungu wanasema Rome was not built in a day.
Mm.
Haikujengwa siku moja. Kutakuwa kuna, kama viongozi tutakuwa tuna nafasi ya kuimprove katika kila eneo na kujifunza pia. Hatuwezi kuwa kila hicho kitu kitafanyika siku ya kwanza na kikawa bora kama hizo level nyingine ambazo tunazungumza za Real Madrid, Barcelona, Liverpool, sijui Manchester. Hapana.
Mm.
Tupo kwenye hatua ambayo tunahitaji kuijenga timu yetu. Tusisahau timu tulipoikuta, tusisahau tulipotoka, lakini pia tunapaswa kwenda hatua kwa hatua. Wanasema ukitaka mengi unaweza kuchanika msamba. Tuanze na hatua moja. Kumsajili tu mchezaji ni hatua kubwa. Sasa hicho kitendo cha kumsajili mchezaji tu lazima tukipe value ambayo inastahili. Tusianze kuongeza sasa, kwa nini hakwenda kupokelewa na jezi zikauzwa, kwa nini hakupelekwa uwanjani. Huenda haya mambo yasakafanyika katika hizo hatua zinazofuata. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunapokea mawazo, lakini pia tunakwenda hatua kwa hatua, kile ambacho kinawezekana kufanyika kwa wakati huo tutaweza kukifanya.
Eneo kwa kuongezea kwenye swala la usajili, najua kwamba Fiston amesajiliwa kwa mkataba miezi 6, labda kuna terms zozote ambazo amepewa kwa ajili ya kuwafunga ili isije ikawa kama ilivyokuwa kwa Morrison.
Kwanza nizungumzie mkataba. Mkataba ni wa miezi 6 ambao amelipiwa, lakini mkataba una mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo payment ambayo imefanyika ni payment ya miezi 6 ambayo ilikuwa agreed na extension ya mwaka mmoja ipo kwenye mkataba. Lakini pia nizungumzie hicho kipande cha pili ulichokisema, swala la mchezaji kuondoka au kubaki ni makubaliano ya pande zote mbili. Mchezaji akiamua kuondoka, ameamua kuondoka. Mchezaji akibaki, ameamua kubaki. Kwa value ambayo tunakwenda kuijenga kwenye klabu ya Yanga, hakuna mchezaji atatamani kuondoka, na hata yule ambaye aliondoka atajuta kwa nini ameondoka. Kwa hivyo wana Yanga wawe na imani ya kwamba viongozi wao wanafanya kazi kubwa kuhakikisha.